And even for them that are watching and following us online, in the name of Jesus. So I'll be reading from the book of Mark chapter number 8. Mark chapter number 8. I want to urge everyone that is outside to come in. I don't want anyone outside there. Kindly, in the name of Jesus. Ushers, kindly confirm there is nobody outside. Kindly turn with me into the book of Mark number 8. And I'll do more of teaching than preaching today in the name of Jesus. Because the church of Christ is lacking teaching. And teaching is what grounds the church. Preaching is good because it gives you hope. But teaching will ground you in faith so that you are a believer that can go a long way without being tossed by every kind of doctrine that comes. Mark number 8, I'll read from verse number 1 downwards. If you are there, can I hear amen? Do you have anybody that doesn't have a Bible in the house? If you are here and you don't have a Bible, can you lift your hand? You're one of them? Why? Oh my God. Can I see your hands kindly? Wow. A lot of people. Lynette, you don't have a Bible? Why? Oh my God. Let's pray and trust God for the provision of Bibles in the name of Jesus Christ. We have some Bible study materials that I brought, and we established four study groups, right? They were four. Four groups of 10 people, and we are setting in place the remaining 2 groups, because we are supposed to have 6 groups of 10 people each. And that specifically and strictly Bible study groups. So I think after service we'll be using about 10 to 15 or 20 minutes, the way the Spirit will guide us and enable us so that we can cover at least one topic or two in the name of Jesus Christ. And I want to believe that it will be so vital to your spiritual growth. So I want to believe God will provide those Bibles in the name of Jesus. I want everyone in church to have a Bible so that when we are saying let's turn into the book of Mark number 8, everyone is there. Everyone is there. The Bible says, in those days, the multitude being very great and having nothing to eat, Jesus called his disciples unto him and said unto them, I have compassion for the multitude, because they have now been with me 3 days and have nothing to eat. And if I send them away fasting on their own houses, they will faint by their way. And for divers, they will faint by their way. For divers of them came from far. And his disciples answered him, From whence can a man satisfy these men with bread here in the wilderness? And he asked them, How many loaves have ye? And they said, 7. And he commanded the people to sit down on the ground. And he took the 7 loaves and gave thanks and brake, and gave to his disciples to set before them. And they did set them before the people. And they had a few small fishes, and he blessed And commanded to set them also before them. So they did eat and were filled, and they took up of the broken meat that was left 7 baskets. And they that had eaten were about 4,000. And he sent them away. May God bless the scriptures. Bwana asifiwe. Natamani niongee na kanisa lililo hai kwa sababu nitatarajia unijibu, lakini sio kupumzikia hapa tu, hata amen huwezi kusema, hata huwezi kufanya chochote. So I want that interaction in the name of Jesus. Natamani nitumie tu dakika kidogo kukupatia kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Kwa hivyo inasema hivi maandiko ambayo tumesoma ya kwamba in those days, katika siku hizo Yesu akaita wanafunzi wake na akamwambia, nimekuwa na hawa watu kwa siku 3 sasa, na ninataka waende, kwa sababu hii crusade imeisha. Kuna viti hapa mbele, kuna viti hapa hata zina watu. Kuna viti hapa, angalia huku kuna viti, kuna viti mbili. There are two empty chairs over there. Yes. Nimekuwa na hawa watu siku 3 sasa na ninataka waende, lakini kuna kitu ambacho ninapenda pale na Yesu anakiongea, anasema I have compassion. Jesus is compassionate. Aliwaonea huruma. Kiswahili inasema huruma. Akawa na hurumia watu. Akawa na hurumia watu. Nataka kuongea kuhusu siri ya kubarikiwa. Kila mtu anataka kubarikiwa, si kweli? Siri ya kubarikiwa ama siri ya kupokea kutoka kwa Mungu. Hawa watu, kitu ya kwanza walikuja kwa Yesu. Na ukisoma pale chini mstari ambao nimesoma ya mwisho imesema wengi wao walikuwa wametoka mbali. Hata hapa kanisani watu wengi wenye wako hapa ni wa kutoka mbali, sio hapa. Watu wa hii area ni wachache tu, lakini wengi Msakami, Muli, wametoka sehemu za mbali, Mwito, kule mbali mbali. Sasa maandiko inasema hivi, hawa watu wakawa wamekuja kwa Yesu na hawakushurutishwa ama kusukumwa, walikuja kwa hiari na wakaamua kukaa na Yesu. So katika ile hali ya kukaa kwa Yesu, walikuwa wanamsikiliza. They were listening and hearing the word of life. They were feeding their minds. They were feeding their hearts of the spiritual food that was coming from the mouth of Jesus. It is written that man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded from the mouth of God. Kitakachofanya uishi si kile kinaingia kwa mdomo na kinaenda kwa tumbo peke yake, lakini kile kinatoka kwenye kinywa cha Mungu, kwa sababu pumzi ya Mungu ni uhai. Pumzi ya Yesu ni uzima, inaleta uzima. Akasema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hivyo hao watu wakawa wamekuja kwa makundi makundi, in multitudes, na wamekuja pale kwa Yesu kumsikiliza. Na Yesu akakaa na hao watu siku 3. And after 3 days he wanted them to go. And he's calling his disciples. Na anasema hawa watu tukiwatuma bure watakufia barabarani, watafeindwa kwa barabarani, kwa sababu siku 3 wamekuwa hapa. And I want you to understand, it is not the people that requested to go. And that's why Jesus is saying, send them away. They are being sent away. This means kama si kutumwa waende, kama si kuambiwa waende, waengeendelea kukaa. Nataka kukwambia hivi, mtu wa Mungu, siri moja ya wewe kubarikiwa, siri moja ya wewe kupokea kutoka kwa hazina ya Mungu ni wakati unapokuja and to abide. Unakuja na unadumu in the presence of God. Katika kudumu in the presence of God kuna ile provision, kuna ile kutwaliwa, kuna ile kupokea, kuna ile kupata. But you see, the problem with most believers, they don't want to abide.
They don't want to remain. They only want to receive. Amen. Praise the name of the living God. Mtu anakuja Jumapili ya kwanza, anapigwa tachi, anaenda anapata, kumbe ile haikuenda. Anakuja Sunday ya pili anapata, hakupona. Hata ile ya tatu anasema, ndaula baonamo, lakini atenda achia kama sibaona hata. They don't want to abide. Nimeenda mwezi mzima sasa hata sijapona. Nilisikia kuna miujiza. Sasa pia unapata amehama, ameenda kwingine, anaendelea kujaribu tu. Watu hawana haja na kukaa, kudumu in the presence of God. Lakini nimekuja nikwambie, unayenisikiliza na kuniangalia, siri ya kupata vitu vya Mungu ni wakati unapokuja kwa hiari, si kwa kubembelezwa, si kwa kusukumwa, si kwa kushurutishwa. Unakuja kwa hiari na uchague kukaa, to remain in him. Akasema, remain in me and I in you, and you will receive whatsoever you pray. Oh my God. Siri ya kupata, ninajua kila mmoja anayenisikiliza kuna kitu unataka kutoka kwa Mungu. Hawa watu walikuwa wamekuja na wamekaa siku tatu, hawapewangwi chakula na hawalipangwi. Hawa watu wamekuja tu na wamekaa, kazi yao ni kusikiliza. Naona vile mnanisikiliza hivyo, wamekaa tu na wanasikiliza. Praise the name of the living God. Hata Biblia haijaongea kuhusu miracles. Read there, there is no miracle. They were listening. Let me tell you, na kitu moja unataka kuelewa. Miujiza iliwekwa si kwa sababu ya waokovu ama wanaoamini. Miujiza ni kwa ajili ya wasioamini ili waone waamini. Miujiza ni means ya Yesu kutumia ili wale ambao hawajamwamini wapate kumwamini. Lakini wewe ambaye ni mwokovu ustahili kuwekwa hapo kwa sababu ya miujiza. Then inamaanisha wewe si mwokovu, hujajua Mungu. Miracles were not there. What brings life is the word. Na kama kuna kitu unahitaji kupenda kama mwokovu ni neno la Mungu. If there is something that you need to delight in, then delight in hearing. Because faith comes by hearing, and hearing by the word of Christ. There is no way you can tell me you have faith if you don't listen to the word. Wakati unasikia neno, kuna vitu zinazaliwa ndani yako, kuna vitu zinajengwa. Nilisema leo nitafundisha zaidi ya kuhubiri. I'll not be preaching today because the church needs this. Amen. Lakini unaonanga wakati wa neno ndio watu wanalalanga kanisani, ndio wengine wanakaa hivi kwa viti, wengine anafanya ni kama kiti inamdunga misumari, wengine hata anaenda kukaa nje, wengine hata anaweza kutoka kanisani anasema si hata nilikuweko, wameniona. Lakini hapo ndipo session ya kuleta uhai katika maisha ya mtu, kwa sababu mtu si hii structure ya nje yenye unaona. Hii structure ya nje ni hema. Praise the name of the living God. The real you is inside, the inner man. And when the inner man is crippled, when the inner man is sick, then the outward man will automatically become sick. Because it is the inside, the spiritual, that dictates the natural. So if there is somewhere you need to invest, then you need to invest in the inner man. Amen. When last did you feed your inner man? Ni lini ulipeleka mtu wako wa ndani kwa bafu ukamuosha? Ni lini mwisho ulilisha mtu wako wa ndani? Mtu wa ndani akulangi mandazi, akuli mikate na ugali. Unga ikipanda watu wanalia, lakini sikiangi mtu analia, Biblia iko juu. People are just very comfortable. People are very comfortable. Ananunua mobile ya loan ya kulipa 30,000. Lakini Bible tu ni 1,000. Bible ni 1,000. Sijawahi ona mtu ameenda kwa chama kukopa pesa aende kununua Bible. Inamaanisha watu wamekufa ganzi. Mtu wa ndani amekufa ganzi. Na ndio maana hakuna kitu inakusukuma. Lazima tukutafutie Bible tukupee. Na hata baada ya kupea usomi unaiweka pale. Sasa utabeba Jumapili ukikuja nayo ndio pastor aone alikupea Bible na umeacha nyumbani, ndio usiulizwe maswali. Praise the name of the living God. Nitawatafutia Bible, nitawapatia, simba kupewe chikata. Sasa my point is, you have to feed your inner man.
Your inner man. Siku isianze na ishi hata kama mstari moja, hata ile ya kuongea tu, hata bila kusoma, hujafanya kitu chochote. Jina la Bwana lipewe sifa. Because huyo mtu wa ndani akitajirika, huyu mtu wa nje atatajirika. Huyu mtu wa ndani akiwa hai, huyu mtu wa nje atakuwa hai. Ukimanage kutengeneza na uinvest kwa mtu wa ndani, hautang'ang'ana na mtu wa nje. Lakini watu wengi wanainvest kwa mtu wa nje na wanasahau kuna mtu wa ndani ambaye ndio ana matter zaidi. That is the one that matters the most. Na ndio maana maandiko yakawa anasema na wahubiri wengine na makanisa wakainterpret vibaya. Akasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kuvaa lulu na kuvaa nguo, mapambo, bali iwe ule utu wa ndani. Sasa watu wakakuja wakasema, oh, sasa Biblia inasema usisuke nywele, usiweke mapambo, na wakasahau kuweka hata iguli. Wameandika mpaka kuvaa nguo, wangekwambia mpaka nguo pia usivae. Praise the name of the living God. Kutoelewa maandiko. Mwandishi wa hii maandiko alikuwa anamaanisha vile una invest nje, you also have to invest in the inside. Unaona vile tu vichwa ya mama inakaa vizuri, unaona hata wewe unajua ile muda ulikaa kwa kioo kama hujatoka, unajua ukajiangalia, na mama na wamama hawezi kusahau kuangalia nyuma. Sijui kwa nini, mtanieleza nielewe. Akitengeneza lazima afanyeko namna hii. Wazee ndio hawana hiyo. Msempatie ni dakika 5, ameoga, amevaa, amemaliza na kungoja. Praise the name of the living God. Vile una invest kwa mtu wa nje mpaka unaangalia nyuma. Waangalia mtu wako wa ndani, ukamwangalia nyuma, inakaa namna gani? Inatoshana aje? Praise the name of the living God. You have to invest on the inner man. The inner man. Because he will dictate who you will become and who you will be. But we have neglected the inner man. So maandiko inasema ya kwamba wakaja na wakakaa siku 3. Baada ya siku 3 Yesu akawahurumia. Amewalisha kiroho, amewalisha, amewalisha, ameinvest ndani yao. Na ameona hawa watu wameshiba. But now hata kama wameshiba kiroho, they need now physical strength to keep them going in this world, to keep them going where they came from. Now they need physical food. Na ndio sasa anaita wanafunzi, anawajaribu. Do you know what somebody? God knows what you desire even before you prayed it. Unaona ile unataka, si unajua hata ile wakati nitaita watu kuombewa, si unaona hiyo unataka uombewe, hiyo unataka usaidiwe, anaijua. He knows. Anajua kile unataka. Sijaona mtu yeyote ambaye alienda kwa Yesu akamwambia Bwana tuko na njaa. He didn't know. Nobody alienda kwake. Lakini ndani yake alijua hawa watu wako na njaa. Hawa watu wanataka chakula. Listen to me. He knows the desire of your heart. Anajua ile tamanio na ile haja ya moyo wako. And he can act upon that desire if you align yourself to his will and to his purpose. The problem is that we don't align ourselves to his purpose. Tunataka kile tunataka vile tunataka na saa ile tunataka. Na tusipoipata vile tulitaka na ile saa tulitaka, basi tunakuwa judgmental na kuanza kusema huyu Mungu hata ni kama, ni kama, ni kama, ni kama. Lakini kuna procedure. Kila kitu kiko na procedure yake. Kuja ukae, dumu katika uwepo wa Mungu. Work and feed your inner man. And after you have done that, then God will speak a word that will cause you to be satisfied in your area of need. Jina la Bwana lipewe sifa. Ile spirit, ile hali ama ile state ya mtu wako wa ndani tunaionanga na nje. Tunaionanga na nje.
Nikikuangalia hivi, naweza kuambia mtu wako wa ndani ako aje. Nikikuangalia. Na pia mtu wako wa ndani akibadilika, nikikuangalia nitajua mtu wako wa ndani alibadilika. Mchawi akitaka kukuroga huwa anatafuta ashike ule mtu wa ndani. Ule mtu wa ndani. Unasikia mtu aliwekwa kwa chupa. It is possible wanawekangwa kwa chupa. Ule mtu wa ndani ndio anachukuliwa, anawekwa kwa chupa. Wakikuja kukuattack, mara nyingi wanakujanga usiku wakati umelala kwa usingizi. That's when they access your spirit. Unaona mtu anakufuata, anakudunga kisu, ni ule mtu wa ndani. Akipigwa kisu, basi wewe utaamuka uko na shida. Utaamuka uko na majeraha. Lakini not a physical body, the inner person. The inner person. And that's why the inner person needs to be fortified, needs to be protected, needs to be sealed. When the inner man is sealed, alisema hivi Yesu, when you go in a strong man's house, alianza hivi, when a strong man keeps his goods, zinakuwa ziko salama. But when a stronger man than him comes, anamshika, anamfunga na anachukua vitu zake. Hawezi ingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu kama hujashika huyo mtu na ukamfunga ukamweka pale. Yani it means you render that person useless, you render them powerless. That's when now you can carry their property and walk away with them. So that is what the strategy the enemy uses on your life. Wakati anakuja, anakushika. Lakini akikupata ukiwa strong, hawezi kubeba vitu zako. Vitu zako ni gani? Baraka zako, amani yako, afya yako, watoto wako, the peace of your family. Unaona hii vitu yote ni spirit, they are in your spirit. Ndoa yako iko kwa spirit. Ukinyang'anywa ndoa kwa, nilikuwa naambia wale watu tulikuwa nao kwa kesha, ukiona kwa ndoto ama kwa maono umeibiwa wallet, kuna uwezekano utapoteza pesa ama utapoteza kitu ya thamani. Si ungoje tu, it's a matter of time utapoteza. Nilikuwa naongea na pastor mmoja kwa Mombasa, akaniambia aliota ameibiwa wallet, lakini akaamka asubuhi akapata wallet yake iko tu pale, hata pesa ilikuwa ndani iko. Lakini mwezi mmoja haikuisha, akatekwa na wakora kwa barabara na wakamnyang'anya 400,000. Kama ametoa anaenda kulipa wafanyikazi, wakamnyang'anya 400,000. Ukiona umepoteza wallet kwa ndoto, that is a spiritual action that has taken place. So kitu ambayo inangojea tu ni ile kumalizia the physical part, but it has already taken place in the spirit. Ushachukuliwa in the spirit na hiyo pesa imechukuliwa, wanangojea tu saa ya kukuja, saa ya kukuja to take it. So kuna watu ambao walipoteza vitu katika roho kwa sababu their inner man alipatikana hana ile nguvu, hana ile protection, hana ile covering. So unahitaji kuwa fortified in the spirit, the inner man. When he is strong, the enemy will come. But now when the enemy comes, he finds you very strong, so that hawezi kubeba vitu zako, hawezi kubeba vitu zako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ukiota umepoteza simu, umepoteza simu kwa ndoto, hiyo ni kupoteza network ya maombi, network ya maombi ama uungu umekutoka na vitu zingine nyingi. Ukiota unalala na watu, hiyo ni ndoa, hiyo ni ndoa itaenda, hata kama uko nayo itavunjika, na kuna uwezekano hautapata watoto ukiota unalala na watu, na kuna uwezekano hautawahi fanikiwa katika maisha. You will never be successful no matter what you do, because those are destiny suckers. So kuna watu ambao vitu zinafanyika in the realms of the spirit, lakini kwa sababu ya kukosa knowledge, kwa sababu ya kukosa ile knowledge, wanazichukua ni vitu za kawaida. So siri ya hii vitu yote ya wewe kushinda na kuanza kupokea vitu vya Mungu ni wakati unapokuja katika hema ya Kristo na unakaa When you are in the presence of God, wacha vituko. Wakati uko in the presence of God, wacha mapepe. Mapepe ni nini? Kurukaruka. Kuna watu wengine, na nimeona hii iko kwa hao wenye wanatoka hapa karibu. Unakuja kanisani na hiyo mchezo ishe leo. Hao wenye wanatoka hapa karibu. Unapata mtu amekuja kanisani anakaa kidogo, andachiaho ingo, andakaruhaho, andachiaho ingo, hiyo mchezo ikiisha, ukienda uende kabisa usirudi. If you came to church, be in church. Amen. Hawa wa hapa, hawa karibu. Unajua sasa wa mbali hawezi enda. Ukitoka nyumbani unakuja kanisani, njoo uketi kanisani. Na baraza zingine zinakaanga kwa ile kona na ile kona pale. If I find you there, I'll kick you out. Uende mahali ulikotoka. If you came to church, you need to learn to have discipline ya nyumba ya Mungu. Discipline ya nyumba ya Mungu. Kama huwezi kuwa na discipline kanisani, hata kwako unaweza kuwa na discipline kweli. Kama huwezi kuwa na discipline kanisani, na kwa MCM unakuwa na discipline ya hali ya juu, na kwa chief. Ukienda kwa chief unanyenyekea, unakaa polepole kama umeshika mikono pamoja. Na kwa Mungu unaleta kiburi. Ukikuja kanisani utakaa kanisani. Kama hutaki kukaa kanisani, mlango hiyo. Praise the name of the living God. Hiyo ukikuja in the presence of God, maandiko yanasema hao watu walikuja wakakaa siku 3. Umeacha bwana yako, umeacha bibi, umeacha watoto, unakaa na Yesu tu, hata kulipa hauko kibarua, unasikiliza maneno ya uzima. Kuna wakati alifukuza kina Petro watu kutoka kanisani, kumbe ni kitu ya kawaida na ilianza kitambo. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, wakamwacha wakaenda, wakabaki 70. Hata hiyo hao 70 wakati aliendelea kuhubiri, wakatoroka wote pia, wakabaki 12. Hawa 12 nao tena anauliza, na nyinyi pia si muende, mnataka kwenda? Ndio Petro akamwambia, tutaenda wapi na wewe una maneno ya uzima? Hakumwambia una pesa, hakumwambia una mashamba, hakumwambia uko na gari kubwa, una maneno ya uzima. Maneno ya uzima inamaanisha kilicho kipo hawa 12 si pesa, si ongo. Kuna wahubiri wanaonganga watu sana sana, waimbaji na wacheza vyombo ndio wakae na wengine kadhaa. Hiyo hatutafanya. Amen. Hiyo hatutafanya, lakini Mungu akinibariki naweza kuwabariki. I can bless them. And I'm praying Mungu anibariki so that I'll be able to bless my praise and worshipers and my instrumentalists and my intercessors. I can be able to bless them. Because a time will come when I need them daily in the house. And I cannot have them daily in the house without giving them a token. I know God will do it. Amen. But you cannot demand that ili wewe ukae katika nyumba ya Mungu ati unataka upewe kwa sababu ya kitu fulani, upewe kitu fulani. You need something in exchange. Then your motive is wrong and it is rotten. They sat in his presence because of the word. The word of God brings peace, brings life, brings liberation, brings deliverance. The one word that God will speak into your life is able to turn your whole life. Watu wako hapo wanataka tu vitu kidogo. Hata ukisikia kitu yenye mtu anataka unashangaa. Kuna mtu anataka tu 20K. Yeye ako sawa. Sasa Mungu akiachilia neema apate 50. Huyo hata kanisani hapa kujaka. Pastor, nikoko bishi lakini tuko tu pamoja. Beninji onate bindu kipuye. Kipuye soma yebe cha Jumapili. Hey. Praise the name of the living God. Njoo kati, tulia. Hawa 12 wakakaa na Yesu. Petro anamwambia, tutaenda wapi Bwana, na wewe una maneno ya uzima. Sijui kama kuna mtu anaweza kuwa na njaa na kiu ya maneno ya uzima. Unakuja tu unakaa na pastor, unamwambia pastor, you can share just. Mimi nikianza kuongea maneno ya Mungu tunaweza ongea tu mpaka leo itaonga. Tunaweza ongea tu. Mimi naweza ongea. And that is what I delight in. Amen. But you find people that delight in gossip, wanapenda kuongea watu wamama sana, lakini siku hizi hata wazee walijoin hiyo tu, ni timu moja. Hawezi kaa mahali 2 hours, hata 2 hours ni mingi kama hawajataja mtu hapo.
Lazima watataja mtu, wanatoka kwa huyu, they delight in gossip. They delight in talking about things that cannot benefit their life, things that are not constructive, things that are not beneficial to the spirit. And that's why most of the believers are roho zao, their spiritual life is vulnerable. They are weak Christians. They are desperate Christians. They are wanting Christians because they lack material. I was asking people here the other day, I think it was on Thursday. Nikawa nawauliza ni nani anaweza kuwa na kati yenu anaweza kuwa tu na memory verses kama 50. Eh? Hapa ni nani anaweza kuwa nayo? Yaani ukisimama hivi na unaniambia 50 memory verses. Lift up your hand. I'll give you a gift. I'll give you a gift. Nakupatia gift. I'm giving you a gift. Kama unaweza kuwa na 50 memory verses. 50. Tuanze kuhesabu na zifike 50. Nitakuzawadi hapa. Na zawadi mzuri tu. Mzuri. Eh? Ni nani? Who can try? 50. Nondo olachira mwise. Olachira mwise. Osa. Andokhalakekha khakuota. No. 50? 50? Hakuna. Niongeze zawadi. Niongeze. Nimeongeza. Nimeongeza. Who is taking that? Yaani usimame tu anze Philippians 4:4. Rejoice in the Lord. Again say rejoice. Luke 10:19. You see, na unaenda hivyo na ufikishe 50. That's what I'm talking about now. Most believers, they are so weak. They are so vulnerable. They lack material. And that's why you cannot even challenge the devil. How can you challenge the devil when you don't have the weapons? The word of God is a weapon. That's why Jesus overcame on that mountain, akashinda. Kwa sababu alikuwa anamwambia imeandikwa, imeandikwa. Shetani anakuja imeandikwa, imeandikwa. Lakini sisi tunajua tu fire, fire mpaka tumeambukiza watoto. Tunajua mpaka fire, fire tu. Lakini ukimuuliza hiyo fire inapatikana wapi kwa maandiko, hajui iko wapi. Ni fire tu, fire tu, fire tu. Mpaka shetani anakaanga chini anakuangalia hivi anasema na wewe unajielewa kweli. Paulo tunamjua, na hata huyo Yesu mwenye unataja tunamjua, na wewe ni nani? Define yourself. Who are you? Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuja ukae katika uwepo wa Mungu. Tulia, wacha mapepe. Ukikuja kanisani, zima simu yako, weka flight mode. Kuna wengine wanakujanga kanisani, upata ako Facebook anachati na watu na ako kanisani. Nikukute hiyo mchezo yako hiyo. Unachati na watu huko kanisani, eh? In the beautiful presence of God, keti chini, tulia, relax, wacha kuwa na haraka. Nilikuwa Nairobi nikawaambia mimi siwezi kuhubiri town. No. Ekangambe masafu andanala. Ati watu wako na time. Sasa pani yo orayo usikae wenyewe mkanisa. Bantu baje. Ayo hola pastor manye. Walioko kwa. Ai jamani, hakuna kitu. Siwezi hubiri town. Na unajua huyo mtu anakufanyia hivi amekuja saa ngapi? Saa 5. Amekuja saa 5. Alafu saa 7 isimpate kwa hiyo mlango 12:30 bata zimeisha. Na tena ukitaka watu wakuje inafaa uandike hapo nje. Service, main service 10 to 12:30. Uandike hapo wasome wache bamanyire 12:30 bachi. Ai hakuna. Mimi hata 12:30 ukinipeleka kwa nyumba itabidi nitafute kwa kanisa ingine niende. Siwezi kukaa. I cannot. Siwezi kukaa nyumbani. Itabidi nitafute kanisa ingine yoyote niende. Ama hata kama hakuna nitakaa hapa. Hata nyinyi mkienda sitoki, mimi nakaa hapa. Taborulayo 5 namba 6 mingi. Haitaonekana vizuri. So siri ya wewe kubarikiwa, siri ya wewe kupata kile unataka upate ni wakati unakuwa connected kwa Yesu and you feed your mind, you feed your inner man.
With what comes from above, the word that comes from him. Abide in his presence. Remain in him. And after you have remained in him, sasa uta unlock zile gate za hazina ya vitu vya Mungu na vinaanza kukuja kwako. Unaona sasa, baada ya hawa kusikiliza, ndio sasa Yesu akaongea na anauliza wanafunzi wake, ni nini mko nayo? Ni nini mko nayo? Wakasema tuko na mikate saba. Akasema zileteni. So principle number 2 ni wakati unaleta kile ulicho nacho kwake Mungu. Praise the name of the living God. You bring the little that you have. Just come with the little faith that you have. Don't worry about the big one that you don't have. Unaona hiyo imani kidogo uko nayo, hiyo ndio unaileta. Just come with the little faith that you are having, the little sadaka you are having, the little sacrifice you are having, the little prayer you are having. Ile kitu kidogo ambayo uko nayo, ibebe na uisalimishe kwake. Akawaambia, leteni hizo mikate saba. Hata kama ni kidogo, unaona haiwezi kufanya kitu, lakini wakati unapoileta kwa Mungu inaweza kufanya kitu. Amen. Praise the name of the living God. Unaonanga mpaka mwenyewe unajihubiria, unajiambia, ni kama sina imani. Imani yangu si ya kutosha, pastor. Nani alikwambia kuna imani ya kutosha? Alikudanganya kuna ile ya kutosha kama ile ya pastor. Natakanga hakuna imani ya kutosha. Unaona ile uko nayo, ile uko nayo, it can bring you results. The faith that you have can bring you result bila hiyo tu uko nayo. Hauhitaji kama yangu. No. You don't need like mine, Brother Willy. Hauhitaji imani nimba hoja ndia pastor ila. Hey, sieno byakauka. No. Don't worry about that. Just keep exercising ile uko nayo. Ilete, ilete kwa Yesu. Ilete. Baada ukileta, he multiplies it. The little sadaka. Kuna wengine wako na shida sana na giving. Na wengine wako na shida sana na giving. Wakaandika wewe hata mmoja. Wakaandika la baba man. Wewe waacha bwana. God has a way of blessing us bwana. Msituone namna hiyo. God has mulandi na kala kutunonti. Eh? I'm blessed. Usinione hivyo. Sasa hiyo ni sadaka. Kalipo lambo sikila kasi nye sadaka. Tanyaje sadaka yo. People have a problem with giving. Nyasaye imbe abantu yakho nani. Kenje ka khola ko mbe bitere kara. Okhola ko mbe bitere okhola. Huyo Jensia ananifundisha. Huyo ni guru wa hiyo. So people have a problem with giving. You see, when you cannot be faithful in the little that you have, you will never be faithful with the big things. Usipokuwa mwaminifu na hiyo kidogo yenye unapatanga duniani, wakati itakuja kubwa, huwezi kuwa mwaminifu. Wakati Mungu amekupatia, nimeona Maisana ametoa 1000 mpaka amenichallenge. Mama alikuwa ananinong'onezea hapo, maili tokujembera naliole kuinia 500 na hii. Eh? Sikiro wakainia mbwena 500 no mwana winisiere. Sasa manye aya amonyeza lintoko lingo tani. Ameniambia hapo mai toko limbweke nawe kase. Mimi nitakuona zile vya mbola na ekase ta mbola izente kase. Praise the name of the living God. Usipokuwa mwaminifu kwa ile kidogo Mungu amekupatia, hata sijui ametoa wapi, alambo rachata. Chenje kasika ya honi ambako. Jende honjira honi. Ile kidogo Mungu amekupatia, usipokuwa mwaminifu, 10% ni ya Mungu na fungu la kumi nalipangwa. Haitolewi. Sadaka ndio tunatoa ile Mungu ameweka kwa moyo wako. Ukiona utoe 10 ama 50 na asule chikoini hadi. Amulera makoini mengi sana. From next Sunday msiweke hapa ndoo ya kutoa sadaka. Mumbola pastor. Bandu balere sadaka kubwali ora yao. Bwana asifiwe. Nipate umeweka kando hapo wewe. Indo ila mutimu reme bindu bindu, lakini muchaka Jumapili mundu, kwani hata kama uko na 10 bob unaiaibikia.
Ile wakati tutaona unaibikia sadaka yako, then that offering is not worthy. Kwa nini unaibika nayo na ndio uko nayo? Eh? Kama mimi niko na 20 bob, si natembea tu nayo proudly na ninaweka. Kwa sababu ndio iko, ama namna gani? Kwa nini niaibike? Kaola, pastor yakhola ano ta. So tutaweka sadaka kwa madhabahu tu hapo. So tithe unalipa. Kwa nini? Aliyeweka hiyo percentage ni Mungu. So kwa 1000, every 1000 unapata 100 si yako. Na wakati umekula, umekula pesa ya wenyewe. Na mwenye amekula pesa ya wenyewe si dawa ni kulipa. Ni kulipa. So everything that you get, you calculate the 10% unaleta. So kama huwezi kuleta 100 kwa 1000, sasa Mungu amekubariki na milioni 1, utaleta 100,000 mzee? Ona wewe, wewe, wewe. Emia? Hakuna, njakhwira tuki. 100. Mandike za bandu pastor we. Ai, hakuna, tachirikirakho khwise ta. If you cannot be faithful kwa ile kidogo, Miriam, hata kubwa ikikuja, hauwezi kuwa mwaminifu nayo. Na hiyo ndio shida ambayo tuko nayo kanisani. Watu walio kanisani, wakati wako na kidogo, wanafeel it is too little to give, ni kidogo sana kutoa. Na wakati wanapata mingi pia wanaona it's too big to give. So it's too little to give and it's too big to give. So they end up not giving at all. Abandi baliyo bamecha fungu la kumi ni 50 bob nomba 100, olo mwibi. Nimecha sakalole pastor yeye mia, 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 kusema, olo mwibi na inafaa tukuite kotini. Omwezi mpaka kuyombekho kundi mba. Wiki lazima inazidiana, miezi inaenda ikizidiana, ingine iko na ngiri moja, ingine tatu, ingine 200, ingine. Huyo ndio mtu mwaminifu. Lakini chaina mwezi kwa hapa bane nanyolekho ende 100. Nenyolekho ende 100. You are a thief. You are a thief. Eh? So how many thieves do we have in the house? Ni waizi wangapi wako katika hii nyumba? Ni jambazi. Nimeambiwa si mwizi, ni jambazi. Sasa majambazi wangapi wako Good News? Sema amen. Oh, na wengi. Bwana asifiwe. So walileta hiyo mikate saba, wakaipeana kwa Yesu. Na Yesu kitu ambayo ukimletea anafanyanga ni moja tu, anazibariki na anakurudishia. Yesu hakula mkate, alizibariki and he gave it back to. Na wakati aliwarudishia, walileta ikiwa kidogo, lakini wakati aliwarudishia, walikula mikate saba watu 4,000, na wakabakisha vikapu ngapi? Saba. Sasa hata hiyo mikate saba, hiyo mikate saba haiwezi jaza vikapu saba, si kweli? Lakini mabaki ndio ilibakisha vikapu saba. After bringing the little that you have, I'm talking about the secret ya kubarikiwa. After bringing the little that you have, the little money that you have, the little offering that you have, the little faith that you have, he takes it, multiplies it, and gives it back to you. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Anaipokea, anaifanya nini? Anaiongeza na anakuregeshea. Yesu hapoteangi na vitu za watu, na Yesu hakulangi vitu za watu. Kile umempelekea kitarudi kwako kama kimejazwa, and it is full and it's running over. So number one, come to him willingly. Najua kuna watu wengine wanabembelezangwa banje, noyanza khutiekho, khutiekho mota, khutiekho kaka, wacha kata wicha khurula mapema basi, khutie ta. Ni kweli utakuja kwa sababu ya kufurahisha mwenye kushurutisha ama mwenye kubembeleza. Kata njakuninie pikipiki, basi njakuninie, usijali, nitakupandisha. Ni sawa utakuja, Lakini utakuwa unakuja kujaza nyumba. Katika anga you will get nothing, hautapata kitu chochote, kwa sababu wanaopokea ni wale wanakuja kwa hiari. Mimi kwa akili zangu timamu na kwa kuchagua na kuamua kwangu, nimeamua kwenda Good News na nimekaa na nitatulia mpaka wakati tutasema may the grace ekhole sina, nipone nisipone, nibarikiwe nisibarikiwe, nitakaa pale. Hiyo ndio decision. Na Mungu aliniambia mwaka huu ni invest kwa wale watu wako serious. Amakui Nyasaye mbole endekhane nako pastor. Amakui likui ni sina sindu pu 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 eh? Sasa ukianza kuona nimeanza kukuignore, inafaa uanze kuuliza oli likui nomba oli a true son, kwa sababu kuna watu wengine tuna waste effort zetu, we waste your effort na unapata kumbe ulikuwa una invest in a wrong person, in a wrong person. Na hakuna mtu kwa akili zake ambaye anaweza taka kuinvest in a wrong person. Praise the name of the living God. Hata wachungaji tuna invest kwa watu, we pour into them. Kumbe ni mtu alikuwa amekuja kupima namna hii. Baada ya miaka 7 anakuambia, "You are never even my pastor. Mimi niliombewa wokovu. Mimi niliombewa wokovu na pastor wangu huko sijui wapi. Huko Lamu. You are never my pastor." Ukioa bibi na mtoto wa miezi 3. Bwana asifiwe. Bandu bali muno kweli? Bwana asifiwe. Ukioa mwanamke na kamtoto ya miezi 3 ama miezi 5, na uamue wabola no yanjire ing'ombo yanje ne mmosi. Sasa ukapokea aka kamtoto na ulee, unang'ang'ana hospitali, unanunua nguo, unalisha, unafanya kila kitu, upeleke shule kasome, akafanye form 4 ndio ako umepeleka college. Baada ya kugraduate anamwambia, "Hey, parano huo." Alafu hiyo mbegu inapandwa kwa aka kamtoto, unapata kanakwambia, "After all, you are not my dad." Sindu isi silibwe. Eh? Huyu mzee hata asipoongea kitu, will it be well na huyu mtoto? Hata asiposema chochote. Unajua vitu zingine pia lazima tuelewe. Unaweza jikaza kabisa, pengine ulikuwa umeokoka na ujikaze kabisa usiseme, lakini huyu mtoto kuna wakati anaweza barikiwa hata aende wapi. Kwa nini? You have invested kwa huyo mtoto, umeinvest ndani yake. Hadi sasa anakwambia, "Mimi najua baba yangu." Baba yako aliyekuzaa na huyu mtu hata kama hakukuzaa ndiye baba yako. Kwanza hata ndiye inafaa kule mahari yako, ndiye inafaa kule. Achana na ile ningesema takataka, lakini wacha nisiseme hivi. So you have to pray. Mungu akusaidie.
That you will not invest in wrong people or in wrong projects. And that is the weapon that the devil uses. Unapata umeenda umekopa loan ama umepata ka capital, shetani anakuletea ka idea. Unaenda una invest ndani, unachomeka. Investing in wrong projects, wrong businesses, wrong ideas. So you need to pray that God should guide you. That if you invest, you invest in the right project. When you have invested in the right people, inakupatianga ile rest. Eh? Praise the Lord, living God. Inakupatia ile kupumzika na ile kutulia. By time unapata kwamba kama nilikuwa nahubiri kila service, sasa wakati mwingine nakujanga namaliza mwezi mzima sijahubiri. Kwa sababu kuna kamutu kakisimama hapo kanagonganga tu kama yeye. Investment. Kamutu kakishika keyboard kanagonga vizuri mpaka unaona, pastor, hata wewe toka tu, acha kijana apike. Wacha kijana ahubiri. They are doing it well. When you have invested in the right business, you don't struggle. Unapata kazi yako tu and things are working. May God help you. Bwana awabariki na Bwana awasaidie that you will be grounded in faith, that you will find time to invest in the kingdom and in kingdom affairs and kingdom matters. Abide in his presence. Kaa katika uwepo wake. Kaa, tulia. Na katika ile kukaa kuna neno, kuna ile kitu inaitwa compassion. Compassion is when God acts upon your need and your desire. Akaongea na wakaleta zile mikate saba. He multiplied, and when he multiplied, he gave it back to them. Na wakati aliwarudishia, they had plenty. That is the final stage. They had plenty. Natamani watu ndani ya nyumba hii watakaoishi na kutembea katika utele, utele wa amani, utele wa utajiri, utele wa afya na utele wa vitu za Mungu katika jina la Yesu. Nimemaliza kuhubiri. Tusimame kwa miguu zetu tuombe. Haleluya. Nimeongea na watu kwa nyumba hii. Nataka tu tukaweze kuomba. Najua katika nyumba hii nataka nitabaki na waimbaji. Kuna watu wanabaki hapa? Nibaki na waimbaji na waombezi kwa dakika kidogo tu, alafu itaonekana vizuri. Nataka tukupatie nafasi tu ya kuongea na Mungu. I don't know where you've been. Wakati Yesu alikuwa anaenda, akaambia wanafunzi wake, kaeni mjini hadi muvikwe nguvu. The keyword ni kaeni hadi. Kaeni hadi. Inamaanisha kuna ahadi inakuja. There is a promise that is coming upon them. There is a power. Kuna nguvu zinawakujia, lakini kabla wapokee zile nguvu, kuna kitu wanahitaji kukifanya. Wakae hadi watakapovikwa. Kukaa hadi sio rahisi. It's the same message that I'm preaching today. Kaa hadi utakapopokea. Lakini waokovu wameshindwa kukaa hadi. Wengi wanaondoka kabla hawajavikwa. Sasa ukiondoka kabla uvikwe, shida si Mungu, shida ni wewe haujafuata maagizo. Abide until you are clothed with that power. Nimekuja niongee na mtu hapa, kaa hadi utakapopokea. Wenda tusipokee siku moja, Kuna wale watapokea leo, kuna wale watapokea Jumapili ile inakuja, kuna wale watapokea next month, kuna wale watapokea ile mwaka ingine, lakini kaa hadi utakapopokea. That is the keyword. Nikaweka agano na Mungu nikasema nitatulia hadi atakaponibariki, hadi atakaponipeleka ninakofaa kukua, hadi nitakapopata matamanio ya moyo wangu katika jina la Yesu. Lakini sitaondoka, sitaanza kutangatanga, sitaanza kuhangaika huku na kule, lakini nitakaa katika uwepo wake. I will abide in his presence until I receive the desire of my heart in the name of Jesus. Kuna watu ambao ndoa zimesumbua, kuna watu ambao kazi zimesumbua, kuna watu biashara zimewasumbua, kuna watu afya zimewasumbua, kuna watu watoto wamewasumbua, kuna watu vitu nyingi zimewasumbua. Lakini nimekuja kukwambia mtu wa Mungu ya kwamba kuna solution, kuna yule amebeba majibu ya maswali yako yote. It doesn't matter ni nini daktari alichokwambia. Ninajua kuna majibu ya daktari, ninajua kuna majibu ya waganga, ninajua kuna majibu ya wazee, lakini kunalo jibu ambalo linapita majibu yote. Akitamka kwako Bwana Yesu, hiyo hali itabadilika. Akiongea kwako Bwana Yesu, vitu zitaanza kugeuka. Atazipindua meza, atadharau na kupuuza na kuondoa ripoti za madaktari. He is able to do exceeding abundant above what we think and ask, according to the glory that worketh in us. There is a glory that worketh in you to deliver you from where the enemy has positioned you. There is a glory that God has strategically placed in you, and that glory is to work for you. That glory is to help you in your time of need. So this afternoon, we are approaching the throne of grace that we may obtain mercy and grace to help us in our diverse needs. I know there is somebody that is listening to me right now. There is a need, there is a desire in your heart. There is a point that you're waiting on God. Lord, may you remember me. I came to declare in the name of Jesus that because of the act of abiding in Him, there is something that He is doing in your life. In the mighty name of Jesus Christ, hauwezi ukakaa in His presence, udumu uweponi mwake na ukatoka ile ulikuwa umekuja. Kuna vitu zinakuacha, kuna vitu zinaondoka, kuna mapepo yanakuachilia, haijalishi imekaa miaka ngapi, kuna misingi inavunjika, jalishi imekukandamiza na kukunyanyasa miaka ngapi. Kuna kitu ninajua, wanaokaa katika uwepo wa Mungu kuna vitu wanapokea na kuna vitu wanapata. Ninahisi kwa moyo wangu ndani ya nyumba hii kuna watu ambao Bwana anashughulikia, kuna watu ambao wanashughulikiwa na mbingu, kuna watu wanatolewa kwa magereza ya rohoni, mahali walipandwa na wachawi, mahali walipandwa na watu wa kwao. Kuna watu ndani ya nyumba hii wananisikiliza, sijui ni nani ninayesema naye, lakini kuna kitu najua ya kwamba kunaye mtu ndani ya nyumba hii ambaye maisha yake yanapata meaning mpya, maisha yake yanabadilishwa. Kunazo vitu nazo zinang'olewa katika anga yako, kwa sababu imeandikwa, kila pando ambalo halikupandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Ninatangaza kwa Jina la Yesu, chochote ndani yako ambacho si cha Mungu, mapando yote ya ushirikina, mapando yote ya laana, mapando yote iliyopandwa kwako na madhabahu ya kwenu na wachawi na waganga, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, inaomba zikang'olewe kwa anga yako katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu imeandikwa katika Nahumu 1 mstari wake wa 5 na kwamba mbele za Bwana milima hutetemeka navyo vilima huyeyuka. Kwa hivyo ninatangaza kwa mamlaka ya neno la Bwana, kila milima kwa maisha yako, kila milima iliyowekwa mbele zako, wacha ipasuke, ianze kutetemeka, ikayeyuke na kuondoka mbele yako. Unazo nyungu zinalipuka na kupasuka. Unao watu ndani ya nyumba hii wanaachiliwa, unao watu katika nyumba hii wanafunguliwa, wanakombolewa, wanawekwa huru. Wakati umefika wa Yusufu kuondoka, anaondoka gerezani, gereza linaachilia, Yusufu anatoka, Yusufu anatoka, anaenda. Wakati umefika, kuna Yusufu kwa nyumba hii, anaondoka, anaondoka, anaenda. Oh my God, I don't know who I'm talking to, but I feel in my spirit that there are people wameondoka mahali walizuiliwa, mahali waliwekwa, wameondoka, wanaenda. Oh my God, kuna watu wanaagana na roho za utasa. Oh my God, maana imeandikwa kwa mama tasa, they will rejoice, the barren women, they will rejoice. Ninaona roho ya utasa imetekwa nyara katika nyumba hii. Roho ya utasa imekamatwa na Roho wa Bwana. Roho ya utasa imekamatwa na nguvu za Bwana. Roho ya mauti imekamatwa na nguvu za Bwana ndani ya nyumba hii. Kila maroho ya kishetani, maroho za ukiwa zimekamatwa ndani ya nyumba hii, zinapigwa na radi za moto, zinapigwa na radi za moto, zinapigwa na radi za moto kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana imeshuka katika nyumba hii, nguvu za Bwana zimeshuka katika uwanja katika nyumba hii, na kunao watu ambao wanabadilishiwa maisha yao, kunao watu wanabadilishiwa historia zao. Ninaona roho uzima, roho uponyaji ameshuka katika nyumba hii. Kunao watu wanaguswa. You are receiving healing. I release healing. The power of healing. The power of healing. The power of healing. It's all over this house. Inaachilia sasa neema ya kuponya watu, neema ya kuponya watu, neema ya kuponya watu. Ya. Inaachilia neema ya kufungua watu. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanakombolewa. Magonjwa yanaondoka, mapepo yanaondoka, mapepo yanaondoka kwa mamlaka ya damu. Magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kichwa, wale wanapigwa na kichwa. Oh my God, ninaishi kwa nyumba hii, kuna mtu ambaye anateswa na kichwa, imeteka nyara hiyo roho iliyotumwa ndani ya hiyo kichwa, inatuma moto, inatuma moto, inatuma moto, inatuma moto, inatuma moto, inatuma moto, radi za moto kwa damu ya Yesu inapiga sasa hayo maroho. Shetani, sikia neno la Bwana. Mahali ulipo hauna uwezo, mahali ulipo hauna mamlaka, mahali ulipo hauna nafasi katika maisha ya binti huyo, hauna mamlaka katika maisha ya mama huyo, ya ndugu huyo. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Haya hizo nira balakotekemizataba remazia. Oh my God. Rabladado ya kimezekita payandododokusika rimakaya lakata radadira kimozeka Yalakatamazayo. Nataka tukaamini hapo ulipo, mtu wa Mungu. There is a power that is moving in this house. Kunazo nguvu zinatembea katika nyumba hii. Na uweza, kuna mamlaka. Oh, natembea katika nyumba hii. Roho Mtakatifu anashuka. Anashuka katika nyumba hii. Roho Bwana anashuka. Roho Bwana anashuka. Siri moja ya wewe kubarikiwa, siri moja ya wewe kupokea kutoka kwa hazina ya Mungu ni wakati unapokuja and to abide. Unakuja na unadumu in the presence of God. Katika kudumu in the presence of God kuna ile provision, kuna ile kutwaliwa, kuna ile kupokea, kuna ile kupata. But you see, the problem with most believers, they don't want to abide. They don't want to remain. They only want to receive. Amen. Praise the name of the living God. Mtu anakuja Jumapili ya kwanza, anapigwa touch, anaenda anapata, kumbe ile haikuenda. Anakuja Sunday ya pili anapata, hakupona. Hata ile ya tatu anasema, ndaula baonamo, lakini apenda chia kama sibaona hata. They don't want to abide. Nimeenda mwezi mzima sasa hata sijapona. Nilisikia kuna miujiza. Sasa pia unapata amehama, ameenda kwingine, anaendelea kujaribu tu. Watu hawana haja na kukaa, kudumu in the presence of God. Lakini nimekuja nikwambie, unayenisikiliza na kuniangalia, siri ya kupata vitu vya Mungu ni wakati unapokuja kwa hiari, si kwa kubembelezwa, si kwa kusukumwa, si kwa kushurutishwa. Unakuja kwa hiari na uchague kukaa, to remain in him. Akasema, remain in me and I in you, and you will receive whatsoever you pray. Oh my God. Siri ya kupata, ninajua kila mmoja anayenisikiliza kuna kitu unataka kutoka kwa Mungu. Hawa watu walikuwa wamekuja na wamekaa siku tatu, hawapewangwi chakula na hawalipangwi. Hawa watu wamekuja tu na wamekaa, kazi yao ni kusikiliza. Naona vile mnanisikiliza hivyo, wamekaa tu na wanasikiliza. Praise the name of the living God. Hata Biblia haijaongea kuhusu miracles. Read there, there is no miracle. They were listening. Let me tell you, na kitu moja unataka kuelewa. Miujiza iliwekwa si kwa sababu ya waokovu ama wanaoamini. Miujiza ni kwa ajili ya wasioamini ili waone waamini. Miujiza ni means ya Yesu kutumia ili wale ambao hawajamwamini wapate kumwamini. Lakini wewe ambaye ni mwokovu ustahili kuwekwa hapo kwa sababu ya miujiza. Then inamaanisha wewe si mwokovu, hujajua Mungu. Miracles were not there. What brings life is the word. Na kama kuna kitu unahitaji kupenda kama mwokovu ni neno la Mungu. If there is something that you need to delight in, then delight in hearing. Because faith comes by hearing, and hearing by the word of Christ. There is no way you can tell me you have faith if you don't listen to the word. Wakati unasikia neno, kuna vitu zinazaliwa ndani yako, kuna vitu zinajengwa. Nilisema leo nitafundisha zaidi ya kuhubiri. I'll not be preaching today because the church needs this. Amen. Lakini unaonanga wakati wa neno ndio watu wanalalanga kanisani, ndio wengine wanakaa hivi kwa viti, wengine anafanya ni kama kiti inamdunga misumari, wengine hata anaenda kukaa nje, wengine hata anaweza kutoka kanisani anasema si hata nilikuweko, wameniona. Lakini hapo ndipo session ya kuleta uhai katika maisha ya mtu, kwa sababu mtu si hii structure ya nje yenye unaona. Hii structure ya nje ni hema. Praise the name of the living God. The real you is inside, the inner man. And when the inner man is crippled, when the inner man is sick, then the outward man will automatically become sick. Because it is the inside, the spiritual, that dictates the natural. So if there is somewhere you need to invest, then you need to invest in the inner man. Amen. When last did you feed your inner man? Ni lini ulipeleka mtu wako wa ndani kwa bafu ukamuosha? Ni lini mwisho ulilisha mtu wako wa ndani? Mtu wa ndani hakulangi mandazi.
Akuli mikate na ugali. Unga ikipanda watu wanalia, lakini sikiangi mtu analia, Biblia iko juu. People are just very comfortable. People are very comfortable. Ananunua mobile ya loan ya kulipa 30,000, lakini Bible tu ni 1,000. Bible ni 1,000. Sijawahi ona mtu ameenda kwa chama kukopa pesa aende kununua Bible. Inamaanisha watu wamekufa ganzi, mtu wa ndani amekufa ganzi, na ndio maana hakuna kitu inakusukuma. Lazima tukutafutie Bible tukupee, na hata baada ya kupea usomi unaiweka pale. Sasa utabeba Jumapili ukikuja nayo, ndio pastor aone alikupea Bible na umeacha nyumbani, ndio usiulizwe maswali. Praise the name of the living God. Nitawatafutia Bible, nitawapatia, simba kupewe chikata. Sasa my point is you have to feed your inner man, your inner man. Siku isianze na ishi hata kama mstari moja, hata ile ya kuongea tu, hata bila kusoma, hujafanya kitu chochote. Jina la Bwana lipewe sifa. Because huyo mtu wa ndani akitajirika, huyu mtu wa nje atatajirika. Huyu mtu wa ndani akiwa hai, huyu mtu wa nje atakuwa hai. Ukimanage kutengeneza na uinvest kwa mtu wa ndani, hautang'ang'ana na mtu wa nje. Lakini watu wengi wanainvest kwa mtu wa nje na wanasahau kuna mtu wa ndani ambaye ndio anamatter zaidi. That is the one that matters the most. Na ndio maana maandiko yakawa anasema na wahubiri wengine na makanisa wakainterpret vibaya, akasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kuvaa lulu na kuvaa nguo, mapambo, bali iwe ule utu wa ndani. Sasa watu wakakuja wakasema, oh, sasa Biblia inasema usisuke nywele, usiweke mapambo, na wakasahau kuweka hata iguli. Wameandika mpaka kuvaa nguo, wangekwambia mpaka nguo pia usivae. Praise the name of the living God. Kutoelewa maandiko. Mwandishi wa hii maandiko alikuwa anamaanisha vile una invest nje, you also have to invest in the inside. Unaona vile tu vichwa ya wamama inakaa vizuri, unaona hata wewe unajua ile muda ulikaa kwa kio kama hujatoka.